Vuma Online TV.
Naam, mtazamaji, ni Arusha, Tanzania. Tunafahamu Arusha na mambo mengi sana ya kuzungumziwa na kudiskasiwa. Na leo tupo katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Fanikiwa kilichopo kwa Morombo. Na hapa nitazungumza na mwanafunzi wa chuo hichi anaitwa Francisca Fabian. Ni nani huyu? Francisca, habari za wakati huu?
Salama mzima.
Mimi ni mzima kabisa.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Za masiku.
Ni nzuri. Kwanza nina furaha isiyo ya kawaida kabisa siku ya leo kukutana na wewe, na mengi zaidi ambayo ametufanya siku ya leo tufike hapa ni kutaka kufahamu. Tumekuwa tukiona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia umekuwa ukijua na vyombo mbalimbali vya habari. Tunatamani kufahamu ni kwa nini Francisca umekuwa na uwezo mkubwa sana kwenye masuala mazima ya lugha ya alama.
Nimekuwa na uwezo mkubwa kwenye lugha ya alama kwa sababu nina uchungu na kujua kile kitu ninakitamani. Kwa sababu mtu akiwa anatamani kile kitu kukifahamu, lazima atakuwa anatamani pia kwenda kukijifunza ili akijue. Unajua sio kwamba mimi from nowhere naweza nikajitokeza nikasema mimi nataka nijue lugha ya alama, afu sina tamaa nayo. Ni ngumu kujua. Kile kitu ukikitamani na ukasema hichi lazima nikifanyie mazoezi nikijue, utakiweza.
Kwa hiyo hapa tuwaambie tu kwamba watazamaji, kama una kitu ambacho huwa unatamani kukifanya, kifanyie mazoezi, ndio maana yake, si ndio?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo sasa mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na Francisca Fabian, ni mwanafunzi huyu wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji. Na nadhani kwamba ni takriban miaka miwili kuanzia ulivyojiunga na chuo cha uandishi wa habari.
Ndio.
Iko sahihi, si ndio? Sasa Francisca, leo siku ya leo tunatamani kufahamu kwamba maisha ya kawaida kabisa ya Mtanzania wa hali ya chini, kwanza kuamka asubuhi mpaka anapofika kazini. Kwa wale wote ambao wanatutazama hivi sasa, naamini kabisa tukiachana na kuzungumza kwamba bana leo nimeamka asubuhi nimeenda hivi na hivi, natamani sasa tuanze kuzungumza kwa lugha ya alama. Wale ambao wanatazama waweze kujifunza kitu kwamba asubuhi unaamkaje. Kwa Francisca tutaanzia hapa kwamba wakati mimi nazungumza unamtafsiria yule ambaye anatazama kwa lugha ya alama. Inapendeza
Inapendeza pia inawezekana.
na uko tayari?
Yeah,
Tunafahamu kwamba maisha ya Mtanzania wale ya kawaida, asubuhi huwa familia, baba, mama, watoto wote huwa wanaamka asubuhi. Lakini pia kwenye familia watoto huwa wanaelekea mashuleni. Baba anaelekea kazini, mama anaelekea kazini. Yote haya ni kutafuta riziki. Lakini pia kuna wengine asubuhi akiamka wanaoga, wengine wakiamka wanapika. Hii yote ni kuhakikisha familia zao zinakuwa salama, ni kuhakikisha kwamba wanakuwa katika mazingira ya usafi. Lakini pia wazazi na walezi, watoto wote kwa pamoja wanapoelekea makazini, wanaenda kwa ajili ya kutafuta kwa ajili ya watoto na familia zao. Lakini pia watoto wakiwa shuleni wanasoma kupambania ndoto zao na familia zao. Una nini cha kuambia Watanzania wanaokutazama hivi sasa?
mimi napenda kuambia Watanzania waende wakajifunze lugha ya alama, ni nzuri sana kwa sababu inasaidia mambo mbalimbali.
Okay, sawa mtazamaji, kufikia hapo nadhani kwamba kuna kitu ambacho amekipata kutoka kwa Francisca Fabian. Licha ya kwamba anazungumza kutumia lugha ya alama, lakini pia ni mtangazaji kwenye vyombo vya habari. Francisca, nadhani kabisa anachokifanya una uzoefu na unaelewa, si ndio?
Kabisa, kama vile nikufungulie, hujambo mpenzi mtazamaji wa TV yangu hapa. Nakwenda kukupitisha katika dondoo za magazeti. Nitakupitisha katika kurasa za mbele na za nyuma. Pia ni kazi yangu, nazijua.
Hii inapendeza sana, si ndio?
Hapo hiyo intro hatajajitosheleza, lakini ukinikuta pale kwenye zile zangu.
Hapa tunafahamu mambo ya okay, sawa.
Ya, mimi mtu.
Okay, sawa mtazamaji, sio kitu rahisi kabisa kwa Mtanzania wa kawaida kutumia lugha ya alama kuzungumza na mtu akamwelewa kama ambavyo wewe naamini kabisa umeelewa kile ambacho Francisca ametuambia, na tulivyokuwa tukizungumza naye ametuonyesha kabisa kuamka, kuoga, kuvaa. Kwa hiyo nafikiri kabisa kuna kitu ambacho umekipata. Nini hasa natamani kukusina kukufahamisha ni kwamba Francisca ni mmoja wa wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Fanikiwa. Lakini pia ana mtazamo mkubwa kabisa kwamba mimi siku moja natamani nifanye kazi na shirika fulani, natamani nifanye kazi na chombo fulani kikubwa kabisa cha habari hapa nchini Tanzania, pengine hata nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nachokusini kwamba hakikisha kwamba kama pengine unawiwa kuwasiliana na Francisca, namba zake za simu zitakuwa juu hapa skrini, uweze kufanya naye kazi, lakini pia mbali zaidi muweze kufanikisha jambo lenu. Mimi naitwa Elia Kimaro.
Vuma Online TV.